Si ni wageni, hatuna muda mrefu sana. Karibu.
Mbona kama nakufahamu vile? Basi ndo mpenzi wake Naomi.
Unaona sasa? Yaani mpaka majirani wanajua kuwa ni mpenzi wake Naomi. Mimi tu ndo zuzu sielewi chochote, si ndio?
Sasa kama tuko wawili.
Yaani wewe wawili, yaani wewe kila kitu ni wawili. Kila kitu wawili, majina wawili.
Samahani. Umesemaje wewe kaka?
Umenifananisha.
Nimekufananisha. Mimi nimekufananisha wewe? Wewe ni mpenzi wake Naomi. Si kila siku unakuja pale kwa Naomi.
Mpenzi wangu huyo hapa hivi.
Mungu wangu wa kaka wa siku hizi.
Wewe.
Maisha mema.
Unaona sasa? Yaani mpaka majirani mtaa mzima anajua kuwa unatoka na Naomi, si ndio? Hivi kweli wako kunifanyia mimi hivi? Yaani usipoachana na hiyo kazi, mimi na wewe ndo basi. Shika simu yako naendelea na huo malaya wako.
Acha wivu.
Sawa, alishughulikia. Sawa.
Loveness, hebu subiri basi.
Niache.
Subiri basi tafadhali. Unaondoka unaenda wapi? Eh?
Niache mimi nirudi kijijini.
Shida.
Nini unataka niache? Mtu mwenyewe ueleweki maisha yako ndio kama hivi.
Hebu shida ni nini?
Mimi siwezi kukaa hapa, siwezi kuishi kwako. Wewe mwenyewe hujajiweza hapa nakaaje naishije? Siwezi bwana.
Hapana, mbona
Hivi unielewi? Nishakwambia siwezi kukaa hapa kwako. Unaning'ang'ania wa nini sasa? Au nikuja hapa nimekosea? Ningejua hata nisingekuja.
hebu relax basi, Loveness. Ng'ang'anie kuondoka basi, usiniache namna hii. Eh?
Yaani nimekwambia siwezi. Unang'ang'ania vitu ambavyo haviwezekani.
Loveness, unaondoka unaenda wapi? Eh? Mama yako mwenyewe kakufukuza. Eh?
Wewe ya kuhusu unaenda wapi kwani inakuhusu nini? Niache na maisha yangu.
Usiondoke basi, hata nionee huruma. Unaondoka unaenda wapi? Eh?
Hata nikienda wapi wewe yaani naenda popote ninapojisikia wewe inakuhusu nini?
Hebu subiri basi Loveness.
Lani. Acha begi langu. Vipi? Mzima. Hii movie ya nani? Au sherehe imetoka?
Imetoka ile kimesha cha siku.
Bora kwa maana nilikuwa nasubiria kwa hamu. Kama niwekea yako za mwisho.
Oya, hebu acha ujinga basi. Inuka utoke huku bana.
Maisha ni mtihani. Kila aliyepo duniani amepangiwa kuushinda mtihani huo. Bro, si kila unayoyaona ni ya kuyakimbilia. Naamini ipo siku yakikukuta ndio utajua maumivu yake.
Kaka mambo.
Na wewe tulikuwa tunakutegemea sana.
Mpaka sasa ungekuwa umekwisha kuleta ile document niliyokuagiza. Umetufelisha. Na kwa mpango huu
Kaka, sina kusalimia jamani.
tunakuondoa kwenye.
Ha, mbona kama upo sawa? Sasa tunakusalimia hujasikia?
Dadangu, wewe acha tu. Hapa nilipo nimevurugwa.
Umevurugwa?
Yaani mikasa niliyopitia huko nyuma, mimi najua na Mungu wangu.
Pole sana kaka. Sikujua jamani, maana nimsalimia sana ukawa kimya. Hapo mbona kama nakufahamu, nishawahi kuona mahali wewe.
Hata kwangu wewe sio mgeni dadangu. Yaani nakuona unapita kwenye anga zangu nikiwa nipo kwenye harakati zangu.
Tuachane na hayo. Kuna dili nimekuja kukupa dili, na dili la hela.
Nipe basi huo mchongo wa pesa. Maana kukaa kote huko yaani ni pesa ndio inanichanganya dadangu.
Pesa kwa ile kuchanganya wewe sio mapenzi.
Ni pesa, yaani sina kazi kwanza.
Na kweli. Kwa muonekano wako wewe huwezi kusumbuliwa na mapenzi ninavyokuona. Kwa hiyo kuna dili moja nataka nikupe. Kuna mdada mmoja kanipa hii dili nije nikutafute wewe. Ndio hapa nashukuru Mungu nimekuona.
Can't get the better of his opposite number.
Kwani mzee wako amekuacha unioni?
Zinchenko plays it forward. Oh, well played, he saw that coming.
Unaona naye? Yaani uko busy.
Jorginho. Martinelli. Another chance!
Mdada tena? Ehe, wewe mdada na mchongo gani sasa?
Sijajua, lakini ukienda kule ndo utaongea naye. Lakini ameniambia tu nikwambie kwamba kuna mchongo wa hela.
Isije ikawa ni miorisho.
We koma. Kidole hicho kwanza uko ukome. Kwa hiyo mimi kuletea dili la hela ndio imekuwa adhabu kwangu, sio? Kamtukane huyu aliyeniagiza, sawa? Tuheshimiane, muone kwanza. Hebu jishikilie wewe mkaka, muone na nywele yake kama vile kichaa.
Basi sawa dada yangu, twende.
We, twende wapi? Subiri kwanza mimi na bala zangu moja, sawa? Nisubirie.
Twende.
Nimekwambia nisubirie, umenielewa?
Basi sawa.
Yaani mbona uko busy na unachezea tu au matusi yako?
Sasa mambo gani kuletana fedha mpaka huko?
Fedha hutaki kunisikiliza.
Ndio unaibisha mbele za watu wanavuka tu.
Yaani yote ni sababu ya Naomi. Hutaki hata kunisikiliza, si ndio?
Namtafuta Yasmina. Sikia. Sikia. Na ya maisha nyinyi mna tabia hii moja. Mkiambiwa kwamba mkiruhusiwa vitu mnaanza kusema oh, si nini kama hivyo, unaanza kulalamika. Ukibona unaanza kusema wanaume wanakandamiza. Sawa, nataka ufanyie kitu gani ambayo cha Mungu.
Ukandamizwa wapi? Yaani kisa ushampata Naomi ndio maana hutaki kunisikiliza kwa chochote.
Wewe na wewe nishakuruhusu safari yako, wewe nenda. Sasa wewe unipigia makelele mpaka huku kwa watu.
Yaani wewe.
Anke mjinga gani? Wewe nenda safari yako bana.
Lea. Wewe Lea. Wewe Lea. Sinakuita mbona usikia au?
Kaka.
Toka haraka basi bwana. Mbona nakuita na mbona usikia au?
Sijamsikia kaka.
Alafu dharau uache, umesikia? Dharau nakwambia sipendagi. Hebu njoo.
Sawa.
Hivi Lea, nilikwambiaje kuhusu Blai? Niongee nilikwambiaje kuhusu Blai? Kwa nini kuelewa mtoto wa kike wewe? Hivi ile familia imekupa nini?
Kaka, sasa mimi nampenda.
Hivi hapo hizo sasa kwa kusema nampenda mimi silitakae kwenye kulisia kwenye mbele ya macho yangu, sawa? Nimekwambia sitaki kulisikia mpumbavu mkubwa wewe.
Sasa sasa na maisha yangu.
Wewe
Mbona mke wako yeye nimemkuta huko, nimekutana naye huko anakumbatiana na mwanaume.
mpenzi wangu yupi? Mpenzi wangu yupi unamjua wewe? Mpenzi wangu yupi?
Kwani mke wako ni nani? Si Rita au?
Umemkuta wapi?
Si nimemkuta huko njiani anakumbatiana na bibi.
Amekubali na nabii? Hivi familia inanitafuta nini familia ile ya kinabii? Eh?
Hivi nini natafuta?
Naomba upokee zawadi.
Helen, nimekuandalia uwanja mpana zaidi wa kujifunza vitu vingi. Kuna bustani ya maua nzuri nimeipanda, alafu nimeweka mifereji ya maji ambayo hiyo bustani haitakauka. Utaenjoy kila siku, utaona maua ya kila aina ukinifuata mimi. Pokea zawadi yangu, pokea zawadi yangu, pokea zawadi yangu. Business card yangu utanitafuta, nitakueleza vizuri kwamba mimi ni nani na mambo yote utafahamu kuhusu mimi. Usijali.
Ila nitakachowafanya hutokuja kuamini na mpenzi wako na wewe utaona. Hutoamini kwenye macho yako. Nitakachowafanya wewe. Niache. Alafu nimekwambia hivi, nimekwambia hivi, tulia. Hivi nikwambia kuhusu ile familia kwa nini kesi nimekwambia kitu kimoja sawa? Masuala ya bei muache. Upende hivi kipi bila sababu kwa kitu gani wewe? Mapenzi, unajua mapenzi wewe? Unajua mapenzi wewe? Hata amekupa mimba kwa bado uko unaweza fanyia unashobokea. Unashobokea nini? Nakwambia hivi, nitakachofanya bei sawa na wewe mpumbavu wako, hutoamini mtoto mpumbavu mkubwa. Sasa nakwambia hivi. Bega. Wewe rudi. Rudi. Ndani.
Halo,
Yes.
unaongea na yule dada ambaye ulimwachia business card yako. Niko tayari kujua ukweli wote.
Basi vizuri. Kwa hivyo nitakupa mwongozo tutakapokuwa tumekutana, na kuna watu utakutana nao utakapokuwa unafanya nao kazi kwa ukaribu.
Ndio.
Say what you wanna say to me now.
Sawa sawa, tutakuita kwenye kikao.
I wanna wake up with you in the morning.
Okay.
Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming.
Master, kazi ulionipa ya kumfuatilia yule secretary imeisha. Imekuwa kazi rahisi sana.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kazi imeisha. Nilimfuatilia mpaka nyumbani kwake, nikamwekea tracking device. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutamtafuta kwa njia ya satellite. Kazi imekuwa rahisi sana.
Safi sana, kazi nzuri. Kwa hiyo kingine?
Ndiyo, kuna kingine. Maana nilipofika kwake kuna kiboksi nilipata, ni hiki hapa. Hebu kiangalie. Hiki kinaweza kutusaidia kwa mambo mengine.
Dadi,
Naam.
umefanya kazi kubwa sana. Hongera.
Asante.
Sasa nakuamini.
Asante sana.
Tunatakiwa kufanya haraka ili tukamilishe hii kazi. Safi sana. Yeah. Hongera sana.
Asante master. Na mimi nilihakikisha nisiharibu mission tena. Maana mission ya kwanza nilizingua.
Vizuri Radi. Basi unaweza kuondoka. Au kuna lingine?
Hapana, hapana.
Basi tutawasiliana.
Asante. Basi mimi naondoka.
Lakini sikia. Nataka nikwambie jambo moja. Unajua kwa nini wanapenda kuja kukaa huku juu? Hapa Fabrice House. Unaona ule mjengo?
Nauona mjengo.
Hapo tunatakiwa kukaa sisi. Hiyo ndo target yetu. Lazima tukae pale sisi. Unaweza kuondoka.
Sawa.